Ndugu yangu, leo kipindi nakuja ofisini ya asubuhi, nimemkuta Oti anaongea na simu. Katika mazungumzo yao nikasikia neno hisa. Nikaamua kubana pembeni pale ili kumsikiza kwa makini kabisa. Kumbe Dennis anauza hisa zake kimya kimya. Hataki mtu yote ajue.
We, atakuwa na mpango gani huyu?
Kama una kizazi na wewe mbebee mimba, tushindane kutema mate tu humu ndani. Mimi ndo zawadi niliyoamua kumpa. Wewe una kipi ulichoamua kumpa mumeo? Au kumuingiza tu matatizoni ndo unachokijua. Unaisoma unaiandika.
Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea.
We love, love, Loveness. Loveness. Kuna nini mwanangu?
Mama, mimi hichi kitoto nitakifanya supu, nitakifinyanga finyanga hichi kitoto.
Kuna nini mama? Hebu njoo ukae hapa mwanangu niambie. Kuna shida gani?
Mama, unajua Tina anataka kunizuia kupitiliza.
Kuna nini na kimetokea kitu gani?
Nimemkuta chumbani kwangu anafanya doria, kapekua kabatini, kaenda mpaka kwenye drawer. Nilikuwa nimeweka makaratasi yangu ya kliniki, ameyakagua kagua, nafika namkuta Tina hana hata wasiwasi. Namuuliza, haya, alokupa ruhusa kuingia huku chumbani na kufanya upekuzi ni nani? Huko ni chumbani kwa mume wetu. Haijatosha. Unajiona mjanja, eh? Kumbe ni mjamzito. Unajiona umeniweza sana kumbebea mimba. Yaani kaongea maneno yamemtoka maneno kibao mpaka kanitia hasira tukaanza kuvaana mwilini.
Wewe, ina maana kaangalia kadi zako za kliniki.
Yaani mtoto kama shetani, sijui kajuaje. Moja kwa moja kaenda kwenye drawer yangu, nimemkuta anazisoma.
He, kweli mwanga. Kwa hiyo mwanangu, mkapigana.
Mimi nimeshindwa kumvumilia mama, nimemkunguta. Na hapa nilikuwa naendeleza. Ashukuru Mungu tu nimekukuta wewe.
Loveness. Loveness mwanangu. Achana na masuala ya kupigana mamangu. Hali yako hiyo na ngumi wapi na wapi. Yule mwenzio hana cha kupoteza hivyo. Kuna mtu kaumbwa kwa staili hiyo ya kutaka tu kumwona mtu mwingine hana furaha. Unafikiria anapenda hiyo hali yako?
Sasa napeleka wapi karatasi zangu jamani?
Achana naye. Tutarudi hospitali na utapata nyingine. Acha akafungie maandazi. Unafikiri vitisho vyake hivyo vinaweza vikakuzuru wewe? Huzuriki wewe ng'o. Huyo ni mjukuu wa marehemu Maro. Hatoki huyo ng'o mpaka mtoto atazaliwa. We mwache akapuyange huko mjalana yule.
Lakini mama Tina havumiliki, yani havumiliki hata kidogo.
Na hicho ndo anachokitaka. Kwa sababu kashaona kabisa kwamba wewe utapanda hasira. Na ukishakuwa na hasira, lazima hiki kiumbe mwanangu kitoke. Kwa sababu mikiki mikiki wewe hutakiwi mikiki mikiki kwa sasa hivi. Kwa nini nimekuambia mwanangu kazi zangu nitafanya mwenyewe? Kwa nini nimekuambia upumzike? Hii miezi ya awali mwanangu hii ni ya uangalizi. Sasa huyu mpumbavu mmoja yeye mwanangu anakutoa kwenye uwepo wako. Eh?
Hivi afanye tu haraka muondoe mtu Tina, nitakuja niue mimi niende jela.
Mwanangu, usijali. Huyu mbona dawa yake inachemka? Dawa yake ipo jikoni na atainywa ikiwa ya moto. Sitaki upandishe hasira, utakuja kupata pressure bure. Eh? Umenielewa mamangu? Hivyo unajua ni jinsi gani namsubiri huyo mjukuu wangu kwa hamu.
Sawa mama, pia naomba unisamehe. Na kwa hili sasa hivi nitajitahidi kujicontrol nisizozane naye.
Sawa. Nenda kapumzike.
Sawa. Usije kumwambia Kevi lakini.
Usijali kipenzi changu, siwezi kusema. Sawa eh? Tina huyu. Tina kivuruge. Haki ya Mungu, kuna wengine wanazaga mawe tu. Hawazai watoto. Hii si kokoto hii jamani kweli.
Sasa hivi imekuwa kama tuna kaupepo fulani hivi. Maanake mambo yetu kila tunavyopanga ndivyo yanavyoenda. Hakuna mchongo hata mmoja tuliopanga ukabuma. Nimeonana na Mr. Nado bana.
Amesemaje?
Ona mchecheto wako sasa.
Ndio bwana. Kasema.
Mr. Nado nimempanga bana. Amepangika. Japo alikuwa na hofu kidogo, lakini nimempa maelezo yaliyojitosheleza kumtoa hofu yake. Kwa hiyo amekubali kuingiza huo mpunga huo.
Yes! Yaani nina furaha. Yaani sijui nisemeje. Lakini nitakuwa na furaha daima kumchinja yule nyau.
Na nzuri zaidi, nimepata pia mtu ambaye tutatumia jina lake kununua hizo hisa.
Nani umempata? Asije tena akatuzunguka.
Kaka, unajua nikwambie kitu kimoja. Ukikaa jela, lazima ujifunze kula ugali na maharage yaliyooza. Maana usipokula utaliwa.
Kweli inabidi ukaze, usije ukaliwa.
Ndio tushajifunza kukaza. Hakuna mtu ataingia kwenye mifumo yetu sasa hivi asitoke. Sio wenyewe tushakuwa mamafia bana. Tutuambia nini? Nimepata mtu. Na huyo mtu nishampa kodi zote. Kwa kashakaa kwenye mstari. Ondoa wasiwasi kaka.
Kama unamuona vile mzee atakuwa.
Muda wa kipara kuota nywele umefika.
Yaani tumempiga denge yani, ikapita hivi tukapiga denge. Tukapita pa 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 pa.
Aha.
Tunambananisha mtu.
Sasa hapa mimi nafikiri umcheki mwanasheria ili tuandae vitu vyetu bado mapema kabisa. Na sisi tujifanye kama hatujui kitu. Tujifanye kama hatujui biashara inafanyikaje, inaendaje.
Tuifunge. Alafu tunaifunga midomo kimya.
Funga midomo kimya.
Kama tu hivi.
Kama wenyewe hawataki tujue, na sisi tujifanye hatujui. Basi.
Basi limeisha ndugu yangu. Ngoja mimi nikamfuate mwanasheria mapema kabisa. Naenda pale ofisini kwake, naja kumpiga simu. Pale ofisini kwake naenda kumfuata sasa hivi.
Wewe umeamua sasa.
Aya. Na bila kuchelewa yema kulala.
Hamna shida bro. Furaha yako njiani huko sijui ukajikuta umelopoka bana.
Siwaze kaka.
Dennis maskini ya Mungu. Unakufa kama mzungu na tai yake shingoni maskini.
Moyo pole.
Umefikia wapi kuhusu wanunuzi wa hisa?
Kila kitu kipo kwenye process, Dennis. Nipo kwenye mchakato wa kulikamilisha hilo, lakini kama unavyojua hii ni biashara kubwa kaka, inahitaji utulivu wa akili, pia inahitaji papara, kwa sababu lazima tuhakikishe tunapata watu waliokuwa sahihi. Lakini muda sio mrefu naenda kulikamilisha hilo, kwa hiyo mimi nadhani usiwe na mashaka katika hilo.
Hebu fanya hili jambo basi kwa haraka Oti, na hakikisha kila njia unazopita Kelvin asijue kitu chochote kile. Tunatakiwa kubaki salama.
Dennis, wewe sio mtu wa kuwa na mashaka na mimi hata kidogo. Nadhani unanifahamu vizuri na nadhani unajua weledi wangu kwenye kazi na kuwaga vipi. Kwa hiyo suala la Kelvin kufahamu chochote kinachohusiana na hii process ni kitu ambacho sija kukifikiria na kipo kwenye mindset yangu. Najua nini ninachokifanya na nina uhakika 100% kwenye njia ninazozipita hakuna mtu yeyote anaweza kupita njia zangu.
Mimi sijasema kuwa na mashaka na wewe, lakini nilikuwa najaribu kukukumbusha tu. Zingatia sana hilo Oti. Na jambo lingine, jitahidi sana kutokutoa taarifa yoyote kwa mtu yeyote, yani taarifa ya hili jambo tunalotaka kulifanya isitoke sehemu yoyote ile.
Ize. Kila kitu kipo kwenye mikakati. Limeisha hilo bosi. Hiyo ni oda lazima itekelezwe. Bosi. Umeniangalia sana kwa makini ndugu yangu mpaka nimekosa confidence. Lakini sina budi kulifikisha hili ninalotaka kulifikisha kwa sababu ni wajibu wako kufanya hivyo. Nina shida na 500,000 Dennis.
Oti, unajua mimi sio kisima cha kutoa fedha kila wakati. Tafuta basi kwanza hao wanunuzi wa hizo hisa ili uweze kupata pesa na wewe. Nitakutumia.
Dennis, usisahau. Usisahau kabisa kuhusu makubaliano yetu. Nina mambo yangu mengi natakiwa kuendesha na wewe ndo mwendeshaji kwa sababu ndio makubaliano tuliyokubaliana. Tafadhali bwana. Wewe sio mtu wa kupiga mahesabu ya ndogo kiasi hicho. Nakuamini. Natoka lakini nategemea muamala bosi.
Nisikilize Oti. Sijasema kwamba mimi sikupi pesa. Nimesema nakutumia. Tumeelewana vizuri?
Sawa, nimekuelewa kiongozi. Mr. Kipala. Good day, mimi naomba nikuache.
Yaani hao nyekundu ule.
Nilishakwambia Kevi, achana na hayo mawazo. Mimi naamini kabisa Maru hahusiki na chochote. Hizo ni janja janja tu za Dennis.
Lakini Dennis anasema baba yangu ndo aliyemuua baba yake. Yaani mzee Maru amehusika na kifo cha Zinge. Eh? Na amekomalia kweli kweli. Yaani mpaka kuna muda nikimtazama nahisi labda anachokisema ni ukweli.
Hapana, tunamwaminije bila uthibitisho?
Na uthibitisho tutaupata wapi? Na wakati wahusika wote kila mmoja anaruka. Eh?
Tuendelee kujipa muda, ukweli huwa haujifichagi. Utajiweka tu wazi, kila kitu kitajulikana siku moja.
Ukweli swala mimi linanichanganya sana.
Kevi, nimewasikia. Mnaongelea nini nyinyi? Mume wangu amemuua nani Kevi? Mnawezaje kunificha jambo zito kama hilo? Mwanangu, unatembea na kitu kizito kimekujaa kifuani kwako. Mimi mamako nipo, hutaki kunishirikisha. Haya, nasema hivi, naomba uingie ndani Kevi, ukajiandae tuondoke. Mguu wako mguu wangu, tunaenda kwa Dennis. Nataka nikaujue ukweli wote. Fanya haraka wewe. Haya, pita. Hata wewe Loveness, unadirikije kunificha mwanangu?
Tusamehe mama, si tulikuwa tunataka tupate uhakika kwanza ndio tukwambie.
Hivi unajua ni jinsi gani ninavyokuamini mwanangu? Unajua ni jinsi gani mwanangu mimi ambaye mimi ninakuamini kwa kila kitu. Ulipaswa tu hata unidokeze tu kidogo mwanangu, lakini naye pia ukakaa kimya.
Moyo pole, ilifumba fumbua.
Mmefuata nini hapa? Mama.
Mwana haramu wewe, usiyekuwa na shukurani. Yote tuliyokufanyia mbwa wewe, ukaona utulipe kwa namna hii? Dennis, kuna nini kinaendelea? Suzana. Hapo.
Tujaonana muda mrefu. Unakuja na ugomvi?
Kwa hiyo ulikuwa kundi moja na mwanao, si ndio?
Ni mmoja?
Ndio. Kundi moja la kuiharibu familia yangu. Hilda, tuliwakosea nini nyinyi? Kipi ambacho mlikuwa mnatudai mpaka mnatulipa haya yote?
Mbona sielewi, Dennis? Kwani mnafahamiana?
Ina maana mama yako alikuwa hajui chochote. Alikuwa hajui ni upuuzi gani ulikuwa unaufanya siku zote hizo. Ulijipanga wewe. Wewe ni jeshi la mtu mmoja wewe Dennis, si ndio? Ongea!
Kwani kuna kitu gani kinaendelea? Sielewi namaanisha nini.
Mama, hapo unavyoniona nilikuwa niko kwenye mahangaiko ya kukutafuta. Najua wewe ndo mtu pekee ambaye unaweza kujua ukweli. Natamani kujua ukweli. Ni nini kinachoendelea ama ni nini kilichotokea?
Ukweli upi unaotafuta? Unataka kupingana kilichotokea? Unataka kubadilisha maneno kuwa babako akumuua babangu?
Shut up!
Mama.
Kelele! Funga bakuli lako. Nisamee sana. Sikujua kama mwanangu amekuja huku na kuharibu maisha ya watu.
Ninachotaka kujua, kwa nini mwanao aliingia kwenye familia yangu na kutuharibia maisha namna hii? Dennis alikuja kwetu akajitambulisha yeye ni yatima, hana wazazi na pia anahitaji kusoma. Mimi na mume wangu tukalibeba hilo jukumu. Dennis tukampeleka shule na hakupata elimu tu, bali alipata digrii ya sheria. Na bado hatukuishia hapo. Dennis huyu aliajiriwa kwenye kampuni yetu, kumbe alikuwa na ajenda zake. Na kipindi chote hicho tunamlea kwa mapenzi kama mtoto wetu. Hatukujua kama ni mtoto wako wewe na mumeo Zinge. Ulitaka tukufanyie nini wewe?
Haya yote ni makosa yangu. Ningekuwa jasiri kipindi kile, haya yote yasingetokea.
Unamaanisha nini?
Baada ya kifo cha mume wangu, nilikuwa sijui ni nini ambacho kimetokea, na nilikuwa na uchungu sana. Na baada ya kuzika tu, alifika Gamba akatutimua nyumbani akidai kuwa marehemu mume wangu aliuza kila kitu kwenye kampuni. Gamba alitufukuza, nikawa nahangaika na mtoto wangu kwa muda wa mwaka mzima bila kujua ni wapi pa kula na kulala. Siku moja alikuja mume wako akisema alikuwa ananitafuta kwa muda wa mwaka mzima sasa, na hatimaye amenipata. Akatuchukua mimi na mtoto wangu, akatutafutia sehemu ya kwenda kuishi. Na hapo ndipo nikajua ukweli kuhusu kifo cha mume wangu.
Ni nini kilitokea? Kweli mume wangu alihusika?
Si ndio mama?
Gamba ndiyo alihusika.
Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ile fumba fumbua, Vimepotea.
Kimeloa kitambaa kuyafuta machozi, labda nipate uponyaji, maana nafsi yangu imelemewa. Kimeloa kitambaa kuyafuta machozi, labda nipate uponyaji, maana nafsi yangu imelemewa.
Kila nalofanya kwa ubaya binadamu, nafsi zao hazina haya, unafahamu. Wanataka niteseke, ninyanyasike, kesho nizike.